Assalamu alaikum. Leo tutengezeni katlesi nzuri kama hizo zangu, mashallah. Katlesi zilikuwa zimetubu hizo, zimetaradad. Haya, tuanze. Unashambua viazi vyako vile kiwango unachotaka mwenyewe. Hapo nimeshambua kama viazi vitano, nikavipasua, nikatia maji, nikavibandika jikoni, nikaeka na chumvi. Ukichemsha viazi vyako vya katlesi vishambue maganda, alafu utie na chumvi kabisa. Hapo mwaona dakika chache hivi viazi vangu waona viko vishaiva. Sasa nitavimwaga maji. Hayo maji nihakikishe nimevitoa maji vote. Haya, hapo naeka black pepper, nishamwaga maji, naeka black pepper na nikaeka na coriander. Coriander ni dania ya unga, lakini but kama una dania hii ya majani ni sawa. Haya, na huku kima yangu nimeibandika, nikahakikisha imekauka maji kabisa. Nikaeka kitunguu saumu nimeponda na tangawizi na kitunguu maji nime grate. Ukitaka wa grate ama ukitaka unakata vile vidogo vidogo. Haya, hapo naichanganya vizuri kima yangu, alafu naeka, nitaitia black pepper. Mi napenda sana black pepper, pilipili manga. Unatia 1 teaspoon, mimi najua nakisia, but kama una wasiwasi unateka na kijiko tu 1 teaspoon. Alafu naeka na chumvi. Wasikia, naweka na chumvi kima yangu, na huku kwa viazi pia niliko nishaeka chumvi, so hiyo chumvi itatosha. Haya, hapa naponda ponda viazi vangu. Hapo nimetia black pepper, nikatia na coriander basi katika viazi vangu. Haya, waponda ponda viazi vako, unahakikisha unaviponda mpaka vinakuwa soft, si soft ile kabisa, lakini viwe vimepondeka. Nachukua limao moja nakamulia. Ukiwa na ndimu pia ni sawa, haina tatizo. Unakamulia limao yako moja. Unajua viazi vya katlesi ndio vatakana viwe na taste. Wasikia katlesi zangu, kuna katlesi aina mbili, nishafanya ile nyingine ya kuweka nyama kwa katikati, hii nitachanganya na nyama yangu ya kima. Katlesi ziko aina mbili. Weza ukafanya katlesi ya design kama hii yangu, ama ukafanya ile nyingine watengeza round alafu watia nyama katikati. But hii mimi nachanganya na kima na nyama yangu ya kusaga. Haya, hapo nakamulia limao yangu. Limao kama una ndimu, kama una limao ni sawa pia. Unahakikisha nyama yako inakauka kabisa maji, alafu ndo unakamulia limao. Haya, sasa nitachukua hiyo nyama yangu niichanganye pale kwa viazi vangu nilivyoponda. Nitaimimina yote pale. Kuna nyama yangu ilikuwa hiyo ni nusu. Nusu, ilikuwa nusu, zaidi ya nusu kwa sababu nimefanya tu sikupima, nimeteka zaidi ya nusu. Haya, nahakikisha nyama, yani nyama yangu ya kusaga imekauka maji kabisa kabisa. Unahakikisha inakauka maji kabisa ndo katlesi yako isiwe na ile, isiwe nyepesi ikapasuka. Sasa namimina hapo kwa viazi vangu. Hizi katlesi huwa tamu tamu tamu, bora zikole viungo vako na chumvi ikolee vizuri, na kama ni limau yako ama ndimu ishike vizuri. Utaenjoy katlesi zako. Na ukifollow my recipe vile nafanya, katlesi zako hazitapasuka kabisa ukiweka katika mafuta. Muona kama hapo nachanganya sasa na viazi vangu, vile viazi ambavyo nimeponda. Unahakikisha unavichanganya vote vinachanganyika kama hivyo sasa. Sasa unatengeza mwenyewe design ile unayotaka. Mimi ninatengeza hiyo design kama ya kababu, but ni katlesi. Haya, muona hivyo natengeza hivyo. Ukitaka utatengeza zile za round, ni wewe mwenyewe vile unavyotaka. Hizi katlesi zilikuwa tamu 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 ajabu. Mashallah, ndo tumefungua nazo adhana yetu. Haya, mwaona katlesi unavyotengeza, unahakikisha unatengeza ile shape mwenyewe unaotaka. Si lazima shape kama yangu, waona hivyo. Mimi natengeza hivyo. Nachukua unga wa ngano all purpose, unazikoti juu na unga. Unahakikisha zote unakoti na unga. Hii inasaidia sana katlesi zako kupasuka. Inasaidia saidia sana sana. Alafu kisha koti hivyo unaacha kwanza zina relax for 5 minutes, yani ule unga ndio upate kuingia vizuri kama hizo zangu sasa. Alafu unachukua mayai mawili, nimechukua mayai mawili nikatia ndani ya kibakuli, nilisahau kuonesha hii hapo video, kuchukua video. Mayai mawili natia na pilipili manga, nikatia na chumvi. Natumbukiza, nachukua katlesi moja natumbukiza katika yale mayai, alafu na dip katika mafuta, na unahakikisha mafuta yako yanapata moto vizuri.
Ndo katlesi zako hazitapasuka kama hizo zangu. Hakuna hata moja iliyopasuka hapo, hakuna hata moja imepasuka, cause nimeacha mafuta akapata vizuri na nimekoti vizuri na unga vizuri, alafu nikaeka kwa mayai, alafu ndo nikazitumbukiza katika mafuta. Unahakikisha mafuta vizuri ndo unatia katlesi zako. Mashallah, zilikuwa nzuri, hakuna hata moja iliyopasuka. Tulitaradad na katlesi zetu, tumeenjoy na chatini yetu ile ya maembe, mashallah, mwaziona katlesi zangu, mashallah mashallah, yani zilikuwa. Follow my recipe please guys, subscribe my YouTube channel please please please, like, share, comment. Yani mashallah, tulienjoy sana katlesi.